20 ya muziki wake. Kwanza Ali, hongera sana, sio jambo dogo. Tumeona wasanii wengi ambao walikuwa kwenye game kwa muda mrefu na hatujaona muda mrefu. Kwako umeendelea ku maintain. Kwanza hongera kwenye hili.
Asante, asante sana.
Okay, hii ina maana gani kwenye career yako?
Maana kubwa sana, maana kubwa kwa sababu ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu na baraka zake, lakini vile vile alichoniruzuku yani mpaka sasa hivi, lakini pia kiubinadamu discipline yangu ya katika kazi yangu ndio imenifikisha mpaka hapa nilipo, na kwa kipaji alichonijalia Mwenyezi Mungu, hiyo ndio naona ndio imenisaidia mpaka kufika hapa. Sio kwamba wengine wasingeweza kufika hapa, ni kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Moja kati ya swali ambalo pia nimeagizwa na mashabiki zako ni kuulize. By the way, tunajua Alikiba kitovu chake cha muziki kilianzia Dar es Salaam, lakini pia miaka 20 ya Alikiba tunaipeleka kule Zanzibar, labda pengine ingefanyikia Dar es Salaam, labda mashabiki unawakimbia.
Hapana. Wanatakiwa kuelewa tu ni sehemu tu ambayo nilichagua ya burudani, lakini hii miaka 20 ya Alikiba inaweza ikawafikia mpaka watu wa Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo hii ni event ya kwanza. Umeelewa eh? Event zinaweza zikaendelea kuwepo endapo tutapata wadau wanaotaka nende nikawafanyia burudani.
Okay.
Yes, we are selling this, tunaiuza, anayetaka kuitumia nikaweze nikatoe shukrani zangu na burudani kwa mashabiki, hata Wasumbawanga, mimi niko open.
Okay.
Karibuni.
Sawa. Tumeona kuna baadhi ya mastaa ambao umejaribu kutease kwenye Instagram yako ambao pia wanakusupport. Tumemwona Whozu, tumemwona Chege, tumemwona Dully Sykes.
Yeah.
Vipi kuhusiana na wasanii ambao pia pengine labda ulisha kushirikiana nao international, watu kama wakina Bien na wasanii wengine kuelekea Zanzibar?
Kwa bahati mbaya wasanii huwa kila mtu ana ratiba zake tofauti tofauti, na kwenda kwenye stage na kuonyesha uwezo wako inahitaji pia kujipanga. Sio kila msanii yuko katika free time sasa hivi, umeelewa? Hawa waliokuwepo na nitakaoenda nao ni marafiki zangu kama walivyokuwa hao wengine ambao sijaenda nao, ni kwa sababu tu wana muda, umeelewa eh? Lakini kuna wengine ambao walitaka tu kuniheshimisha, wameacha walivyokuwa wakitaka kuvifanya, na wakaja kujiunga na mimi katika hii siku ya tarehe 20 Zanzibar, tarehe 19 Zanzibar, umeelewa? Miaka yangu 20 ya kuwepo katika game eh? Sio kwamba wamefanya kwa sababu hawana kazi, hapana. Ni kuniheshimisha tu kwamba bwana, mimi niko na jambo langu lakini naachana nalo, wacha ni hiyo tarehe 19 tu wote Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ali, usingekuwa leo msanii ungekuwa nani?
Sijui Mungu ndiye mwenyewe alipokuwa ananielekeza, lakini kiukweli kwa maono yangu tu mwenyewe nilikuwa nayaona ni kwamba ningekuwa mcheza mpira au comedian.
Okay.
Kuna watu wananiambia na wachekesha. So yeah. Nadhani ni mchezaji mpira.
Okay.
Yeah.
Swali langu moja, kwa licha ya kwenda kufanya show Zanzibar, kwa mimi tetezi ambazo nimezisikia, Alikiba pia kuna namna tunaweza kwenda kupata ingizo jipya Crown. I mean Kings Music, msanii wa kike.
Zanzibar.
Yeah. Surprise au no exclusive.
Nah, that one won't be proper. Itakuwa ni kioni sana. Makubaliano yetu mimi niweze kuperform live band kwa sababu nakuwa naboeka nikiperform na playback na nakuwa sielewi nifanye nini. Umeelewa? Na Trace ni tuzo kubwa sana vile vile, lakini brand ya Trace ni kubwa sana. Inatakiwa iwe na hadhi hiyo ya performance za live, kwa sababu ndio tunakotakiwa kuelekea na kufanya hivyo vitu. Playback is just entertaining katika club. Tunaweza tukafanya katika club una entertain watu through playback. Kilichotokea pale sikupendezwa nacho. Nilitakiwa niimbe live, wakatoa order ili tuwape mwongozo jinsi gani wapige hiyo live. Tukatengeneza tracks ambazo zinaweza zikawalidi wanamuziki ambao watatupigia sisi hiyo siku, ambao walikuwa composer. Tukapeleka hiyo track wafanyie mazoezi katika hiyo track, And then siku chache tutakapokwenda pale tutafanya rehearsal. Tulivyowatumia wakasema hii iko sawa, tutaifanyia kazi. Na kweli wakaifanyia kazi. Lakini nafika pale katika hoteli nikaambiwa ratiba yangu ya kwenda kufanya mazoezi itakuwa in 3, no, itakuwa kesho. Lakini hiyo kesho baada ya kwenda kula chakula nikaambiwa bwana, muda wako mazoezi huko sasa hivi 3 hours later, nenda ukafanye mazoezi, sababu nilifika before.
Siku ya show ile.
Hapana, ilikuwa nyuma before, kabla ya show. Umeelewa? Nikasema basi sawa, tumalize kula hapa twende kwa mazoezi. Baada ya kufika kule kwenye mazoezi walifurahi sana kuniona. Kulikuwa kuna wale watoto kutoka Rwanda. Wakasema tulikuwa tunakusubiri muda mrefu kwa sababu tunajua tunakwenda kwa TV. Sawa, nikazungumza nao, lakini challenge ilikuwa ni mic. Tuna set mic kidogo pale tufanye mazoezi na wao. Walikuwa tayari walishajipanga na walikuwa wananisubiri. I have seen it. Simu inapigwa. Napokea mtu simu kwamba wakati tuna set mic, kwa fikra zangu tu fupi na mawazo yangu mafupi, yule mtu aliquit pale, akasema bwana, hatufanyi live na wewe pale. Bali nilipokea simu anasema tufanye live na wewe. Na vitu vingi ambavyo niliviona vinaendelea havikuwa vizuri, havikuwa organized kama Trace wanavyotakiwa kuorganize. Nadhani ile issue hawaja organize Trace. Ile issue haijaorganiziwa na Trace. Trace wamealikwa tu kuja kufanya shughuli yao pale, kwa sababu kuna watu walikuwa walipewa majukumu pale. Kuna watu walipewa majukumu pale na walikuwa na radio calls, wanakuwa wana handle vitu vingi pale. Hata katika upande wa sound check walikuwepo. Ukiwauliza wasanii wengine watawaambia na wakina nani walikuwepo pale. And it was like kama kamtego fulani hivi ambao panya yenyewe hajanasa. Sio, umeelewa?
Ukachimba.
So nikaona huu upuzi mimi hamwezi kuniingiza katika hili jambo, kwa sababu naelewa Trace ni brand kubwa, wangeleta watu wao pale kusimamia lile jambo, ingeenda kama wanavyofanyaga Trace, ila ile organization haikuwa ya Trace.
Okay, bila shaka Armando, umeridhika na jibu ambalo limetoka kwa President. Time hatuna, muda hatuna, nitamani tuulize maswali mengi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kama kutakuwa kuna maswali mengine basi tutaangalia time ya President hapo nje. Asanteni sana, karibuni Crown Media. Tutakutana.